We give you all the praise, Lord.
Shikarandegede.
Mazekete yande.
Rasu pregada masotorobo shikarandagadayarebos.
Oh, Yahweh Sabaoth. Hallelujah. We honor you, Jesus.
We give you praise, Jesus.
We honor you, King of Kings.
We give you praise, Adonai.
There is no one like you, Adonai.
We worship you.
We worship you, Lord.
We celebrate you, Adonai. You are Sabaoth.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
You are Yoshua Mashiach.
Oh, rekete mandele bosha kataya.
You deserve all the praise and honor, Lord.
You deserve all the glory, Jesus.
Rasoto lobrogodo shikayande.
Oh, hallelujah.
No one is like you, Jesus.
You deserve all the praise, Lord.
We worship you.
Oh, asante Yesu.
Randozo torobo shikarama mama.
Thank you, Jesus.
We celebrate you, Lord.
Yahweh Sabaoth.
We worship you, Yahweh Sabaoth.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
We give you praise because you deserve.
We give all the praise and honor, O Lord.
Ralobo shikarandegederebo shikara mama mama.
We exalt you on high, Jesus, because there is no one like you, King of Kings.
Rasu pregada zotorobo shikamanderebo.
There is no one like you, Adonai.
Rasu pregada yamandele bregado sikayande.
You deserve all the praise, O Lord. You deserve all the worship, Jesus.
You deserve, Jesus. We worship you.
There is no one like you, Yahweh.
We worship you, Adonai.
There is no one like you, Sabaoth.
We celebrate you, Yahweh Sabaoth.
There is no one like you, King of Kings. You deserve all the glory, O Lord.
You are worthy of glory. You are worthy of praise.
You deserve all the worship, Jesus.
La rosekete yanderebo sharababababa.
We adore you this evening, Lord. We magnify your holy name, Abba Father.
You are Yahweh Sabaoth. You are Redeemer and the Savior.
There is no one like you, King of Kings.
You are Yoshua Mashiach.
There is no one like you, Sabaoth.
You are Alpha and Omega.
You deserve all the glory, Lord.
You are Ratorobo Shekete.
You deserve all the praise, King of Kings.
Yurobo Shikayandarababa.
We have come to worship your holy name, Lord.
You are the beginning and the end.
We thank you, Jesus.
Lord, there is no one like you.
We thank you, Adonai. We thank you, Sabaoth.
Lord, there is no one like you.
Thank you, Jesus.
Rasotorobo Shekete.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
La Supregadayanderebo.
Thank you, King of Kings.
Worthy is your name, Jesus.
Oh, rekete mandele bosha kataya.
Worthy is your name, Lord.
Mazekete yandele bosha.
Worthy is your name, King of Kings.
Rikata mandele bosha kataya.
Worthy is your name, Redeemer and the Savior.
Oh, you deserve all the glory, Jesus.
Oh, Shandarabazeketiribu.
Receive all the honor, Lord.
Rasuprega Masuturubushikayande.
Receive all the worship, Jesus. We adore you, King of Kings.
Ramasekete lebregadosikayande.
We honor you, Sabaoth.
Thank you, Lord.
We worship you, Lord.
We praise you. We praise you, Lord.
Hallelujah. We worship you, Jesus.
We need your presence in this place.
Oh, hallelujah.
We need your presence, Lord.
Hallelujah. Thank you, Lord.
We need your healing.
Thank you, Jesus. Mazekete yandele shakataya.
Ramasotorobosheketerebo. We praise you, Jesus.
Oh, we adore you, King of Kings.
We worship you, Adonai.
There is no one like you, Father.
You deserve all the praise.
You deserve all the praise, O Lord.
You deserve all the honor.
You deserve all the worship, Jesus.
No one is like you, King of Kings.
Oh, we honor your holy name, Jesus.
You are Yahweh and Sabaoth. We praise you, Adonai.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Thank you, Lord, for your presence.
Thank you for your presence.
Thank you, Lord, for your glory.
Thank you for your glory in this place, O Lord.
Thank you, Lord, because you are here.
We adore you, Jesus.
We give you praise, Jesus.
We honor you, Jesus.
We welcome you, Lord.
Oh, asante Yesu.
We welcome your presence in this place.
Asante Yesu.
We welcome your glory in this place.
Uinuliwe Mwokozi. Uinuliwe Adonai.
Holy Spirit, take over.
Pokea sifa Yesu.
Holy Spirit, take control.
Pokea sifa Yesu.
Everything that we are going to do, Lord, we surrender ourselves unto your hand.
Pokea sifa mfalme wa falme. Jitukuze mahali hapa.
This time of your word, Lord, heal your people, touch your people, deliver them, O Lord.
Jitukuze Bwana wa majeshi. Uonekane Bwana katika neno lako. Badilisha maisha yetu. Tufungue mfalme wa falme.
As you said in Second Chronicles chapter 7, verse 14, if your people, Lord, who are called by your name, shall humble themselves before you, Lord, you will hear them from heaven.
O rekete yandele bosha kataya. Jitukuze Yesu. Oh, jitukuze Baba. Hallelujah, Yesu. Oh Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Asante Yesu.
If we repent, Lord, and pray, you are ready to hear.
Asante Mfalme. Asante Sabaote.
You are ready to forgive our sins.
Asante Elohim.
You are ready to heal our land.
Asante Adonai. Pokea sifa na utukufu Yesu.
Father, we praise you. Father, we worship you.
Unakosefu kimbilio la karibu.
You are worthy, Lord.
Hakuna aliye kama na wewe Mfalme.
You deserve, Jehovah.
Unastahili sifa, kamanda wa vita.
Bless everyone, Lord, who will hear this message.
Unastahili kuinuliwa Yesu. Baba, tubariki, badilisha maisha yetu, badilisha mwenendo wetu.
Change their life, Lord. Rasotoroboshikayande.
Baba, tuonekanie katika neno ya leo.
Uramasoto-libregadayande. Thank you, Lord, for your presence.
Asante Yesu, asante Mfalme.
We give you praise. In Jesus' mighty name we pray.
Kwa jina la Yesu Kristo, you worthy Jesus.
You are worthy, Jesus. You deserve all the praise.
You deserve all the praise, O Lord.
Hallelujah.
Receive all the Glory, Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu ni mwema.
Jesus Christ is great.
Mungu wetu ni mwema.
Our God is great.
Ametutenda mema.
He has done us well.
Anastahili sifa.
He deserves all the glory.
Anastahili utukufu.
He deserves all the glory.
Ni mwema kila siku.
He is so good every time.
Na ndiyo kwa maana Biblia inasema neema na rehema za Mungu zinakuwa mpya kwetu kila asubuhi tunapoamka.
And that's why the Bible says that the grace and the mercy of God, they are new for us. Every morning when we wake up, the grace of the Lord and His mercy is new always, every time.
Neema ya Mungu na rehema zake zinakuwa mpya kila wakati.
It means that our God,
Inamaanisha Mungu wetu anakuwa karibu sana, ama yuko tayari kila wakati kutusamehe, kila wakati kutusamehe, kwa sababu anajua ya kwamba vile tuko katika dunia ambayo inajaa dhambi, wakati mwingine tunamkosea Mungu bila kujua, wakati mwingine tunakuwa tunajua, lakini ametupea chance ya kurepent, na wakati tuna repent, neema yake, rehema zake inakuwa pale kutusamehe, yani kutuumba upya, yani kututengeneza.
He is so near, or is ready every time to forgive us, every time to forgive us, because He knows that the way we are in the world that is full of sins, in other time we wrong God without knowing. Other time we'll be knowing, but He has given us a chance to repent our sins. And when we repent, His grace, His mercy is always there to forgive us, to build us new, to build us new.
Haleluya! Huyo ndiye Mungu wetu.
Hallelujah. That is our God.
Ndiyo kwa maana ni Baba anayesamehe makosa, anasamehe makosa na kubadili mabaya kuwa mema.
That's why He's a Father who forgives sins, who forgives sins and to change the wrong things to be good.
Anabadili mabaya kuwa mema.
He changes bad things to be good things.
Anaweza badili mabaya yako, anaifanya kuwa mema.
He can change your bad things to make it good.
Mungu anaweza badilisha mtu ambaye alikuwa mtenda dhambi na anamfanya kuwa mhubiri wa Injili.
God is able to change someone who was a sinner and make him to be a preacher of the gospel.
Ndiyo maana anasema anayabadili mabaya kuwa mema.
That's why he says he changes bad things to be good.
Anabadili yule alikuwa kahaba, anakuwa mhubiri wa Injili.
He changes the one who was a prostitute to be a preacher of the gospel.
Anabadili yule alikuwa mwizi, anakuwa nabii.
He changes the one who was a thief to be a prophet.
Anabadili mtu ambaye alikuwa zero, anamfanya mtu.
He changes a person that was zero to make him to be a person.
Haleluya!
Hallelujah.
Anakuondoa katika mateso,
He removes you from sufferings and puts you in the glory.
anakutia katika utukufu. Na ndiyo kwa maana Daudi anasema anatoshaka mtu chini ndani ya dasti, anamketisha pamoja na wafalme.
And that's why David says he removes someone's down in the dust and he makes him sit among the kings. May the name of the Lord be glorified.
Libarikiwe jina la Yesu. Nasikia utukufu wa Mungu ukitembea.
I feel the presence of God walking.
Yeyote ambaye anatuwatch na yeyote ambaye message itakufikia, iwe uko mgonjwa, uwepo wa Mungu unaotembea ukuguse popote ulipo, iwe ni hospitali, iwe katika safari una travel, nguvu za Mungu zikuguse katika jina la Yesu.
Whoever who is watching us and whoever who the message reaches, if you are sick, the presence of God, when it walks, may He touch you wherever you are. If you're in the hospital, if you are in the journey you're traveling, may the power of God meet you wherever you are in Jesus' mighty name.
Amani ya Yesu Kristo ibadilishe maisha yako.
May the peace of God change your life.
Maandiko yanasema hivi katika kitabu cha Mathayo sura 17 ukianza na mstari wa kwanza, acha tusome pale tusikie, afu tutaendelea katika jina la Yesu.
The Bible says that in the book of Matthew, chapter 17, when you start with first verse, let us read in chapter 1. Then we shall continue in Jesus' mighty name.
Tusome 1 mpaka 4.
Let us read 1 up to 4.
Unaweza tusomea mama?
In the book of Matthew chapter 17, verse 4,
Verse, start from verse 1.
start from verse 1. The Bible says that 6 days later, Jesus took Peter and the two brothers, James and John, and led them up a high mountain to be alone. As the men watched Jesus' appearance was transformed, so that his face shone like a sun, and his clothes became a white as light. Suddenly, Moses and Elijah appeared and began talking with Jesus. Peter exclaimed, "Lord, it's wonderful for us to be here. If you want, I will make 3 shelters as memorials, one for you, one Moses and one for Elijah. Amen.
Amen. Glory to God.
Amen. Glory to God.
Atukuzwe Yesu.
May the name of the Lord be glorified.
Yesu ni mzuri.
Jesus Christ is so good.
Maandiko yanasema hivi.
The Bible says that I want to talk about the word which says, Amen.
Nataka nizungumze neno ambalo linasema haleluya, katika uwepo wa Mungu, katika uwepo wa Mungu yote yanawezekana.
In the presence of God, in the presence of God, everything is possible.
Katika uwepo wa Mungu wagonjwa wanapona.
In the presence of God, sick are being healed.
Katika uwepo wa Mungu vilema wanatembea.
In the presence of God, the lame walk. In the presence of God, the blind see.
Katika uwepo wa Mungu vipofu wanaona.
In the presence of God, the barren give birth.
Katika uwepo wa Mungu matasa wanazaa. Katika uwepo wa Mungu kila kitu kinawezekana.
In the presence of God, everything is possible.
Kila kitu kinawezekana.
Everything is possible.
Na ndiyo kwa maana tunasema Yesu ni mzuri na anatupenda sana.
And that's why we say that Jesus Christ is good and he loves us so much.
Haleluya! Na Yesu alikuja duniani ili apate kutuonjesha, haleluya, utukufu wa Mungu, utamu ulio mbinguni.
Hallelujah. And Jesus come in the world so that he may test us. Amen. The glory of God, the goodness that is in heaven, and the disciples that were walking with Jesus, that were used to live with Jesus, they tested the glory of God.
Na mitume ambao walikuwa wanatembea pamoja na Yesu, ambao waliishi na Yesu, walitesti kuhusu utukufu wa Mungu, waliishi utukufu wa Mungu, walitembelea ndani ya utukufu wa Mungu.
They lived in the glory of God. They walked in the glory of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Yesu alikuwa na tabia ya kwenda mlimani.
Jesus, he was having a habit to go in the prayer mountain.
Wakati mwingine anaweza enda na wadisciple yake wote, lakini wakati mwingine alikuwa anachagua watu watatu, na maandiko yanatuambia hivi, badala ya after 6 days Yesu akachukua wanafunzi wake.
In other words, he can go with all his disciples. But in other words, he used to choose three people. And the Bible says that after 6 days, Jesus took his disciples.
Hakuchukua wote, lakini akachukua watatu.
He didn't take all of them, but he took three of them.
Akachukua James, akachukua Peter, akachukua na John, akaenda nao mlimani kwenda kuomba Mungu.
He took James, he took Peter, and he took John. He went with them on the prayer mountain to go and pray to God.
Na unaposoma Biblia, maandiko yananiambia hivi, walipofika mlimani, kila wakati Yesu alikuwa anataka abakie katika uwepo wa Baba yake.
And when we read the Bible, the Bible says that when they reached on the prayer mountain, every time Jesus wanted to remain in the presence of his Father.
Kwa lugha nyingine naweza nikasema Yesu alikuwa anatamani kila muda azungumze na mbingu, na ndicho Mungu anataka kwangu, ndicho Mungu anataka kwako, ukuwe active wakati yote.
In other language, I might say, Jesus wanted every time to speak with heavens. And that's what God wants to me. And that's what God wants to you. To be active every time.
Kuwa katika uwepo wa Mungu inamaanisha nini?
To be in the presence of God, it means what?
Inamaanisha utaishi kama mtu ambaye yuko mbinguni, na ndio maana Yesu akasema duniani kama mbinguni.
It means you will live. You will live like a person who is in heaven. And that's why Jesus says that like in heaven, like on the earth.
Inamaanisha walio wa Mungu hatutatembea kama dunia, lakini tutatembea kama vile watoto wa Mungu, tukijua ya kwamba hapa duniani tuko katika mission, tuko katika mission.
It means that those who are for God, we will not walk like the world, but we shall walk like children of God, knowing that here on earth, we are in the mission. We are on the mission.
Being in the presence of God ni kujua kila wakati Mungu yuko na mimi, anatembea na mimi, anaishi na mimi.
Being in the presence of God is to know every time God is with me. He walks with me. He lives with me.
Oh, rasotoroboshekete.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Haleluya, yuko na mimi.
Hallelujah. He is with me.
Yesu akasema katika kitabu cha Ufunuo, nimesimama mlangoni, kama kutakuwa na mtu atanisikia akafungua mlango, nitaingia, nitaishi mule, nitakaa na yeye, nitabaki mule.
Jesus Christ says that in the book of Revelation, I'll stand on the door. If there is someone who will hear me, will open the door for me, I will enter, I will live in him, I will sit with him, I will live with him.
Mungu anahitaji aingie katika maisha yako, akae ndani mule, na ndio kwa maana alitutengeneza, si kwamba tuwe tempo ya mapepo, si kwamba tuwe tempo ya magonjwa, lakini akasema nimewafanya ili muwe hekalu ya Roho Mtakatifu.
God needs to enter in your life, to sit inside of you. And that's why he has created us, not to be the temple of devils, not to be the temple of sickness, but he says that I've made them to be the temple of the Holy Spirit.
Oh, haleluya!
Hallelujah.
Nataka niambie mtu, wewe ni hekalu ya Roho Mtakatifu, na ndiyo kwa maana nasema uwepo wa Mungu Lazima uwe katika maisha yako.
I want to tell someone, you are the temple of the Holy Spirit. And that's why I say the Presence of God, you have to be in your life.
Haleluya!
Amen.
Siseme tu kuwa katika uwepo wa Mungu, lakini uishi ule uwepo, uishi ule uwepo, ikae ndani yako, masemo yako ijae Mungu, maisha yako ijae Mungu, nyumba yako ijae Mungu, kila mahali utaenda uwe uwepo, uwe uwepo wa Mungu.
I don't say to be just in the presence of God, but live in that presence. Live in that presence of God. It sits in you, your words to be full with God, your life to be full with God, your house to be full with God. Everywhere that you will go, be that presence, be a presence of God.
Watu wakikuona waone Mungu ndani yako.
When people see you, to see God in you.
Maandiko yananiambia hivi, Yesu akachukua mitume, akamchukua Petro, akamchukua James, akamchukua na Yohana, wakapanda mlimani.
The Bible says that Jesus took his disciple, he took Peter, he took James, he took John. They went to the prayer mountain, and when they were climbing the mountain, Jesus left them behind.
Na wakati walipanda mlimani, Yesu akawaacha chini kidogo. Haleluya!
Amen.
Na akapanda juu zaidi.
And Jesus climbed high.
Kwa lugha nyingine, Yesu anatufundisha kuna viwango ambavyo usikubali kubakia.
In other words, Jesus is teaching us there are levels don't accept to remain.
Kuna viwango vingine ili uone utukufu wa Mungu, ili uishi mabadiliko, ni lazima uongeze level.
There are some levels for you to see the presence of God, for you to live in change, you have to add on your level.
Ongeza level ya maombi, ongeza level ya sanctification, ongeza level, ongeza level ya kutembea na Mungu.
Add on the level of your prayer. Add on the level of your sanctification. Add on the level. Add on your level to walk with God.
Maandiko yanasema hivi, Petro na Yohana na James walipomwona Yesu anapanda, wao wakaingia katika usingizi, wakajifunika na wakalala.
The Bible says that Peter and John and James, when they saw Jesus climbing, they entered in sleep. They covered themselves and they slept.
Lakini Yesu Kristo hakulala usingizi, kwa sababu alikuwa amejua mission ambayo ilimuleta, na alikuwa amejua kila wakati nikiwa hapa nakuja nizungumze na Mungu.
But Jesus Christ didn't sleep because he knew the mission that brought him. And he knew every time when I'm here, I come to speak with God.
Jua nafasi yako ya kuzungumza na Mungu.
Know that your place to speak with God.
Jua wakati wako wa kuzungumza na Mungu.
Know your place to speak with God.
Pana wakati mwingine si wakati wa kulala.
There is a time, not a time to sleep.
Pana nafasi nyingine si nafasi za kusinzia, hadi mambo ibadilike.
There is a place, not a place to be sleeping. Up to when things will change.
Petro na Yohana walilala, James alilala, lakini Yesu Kristo hakulala.
Peter and John slept. James slept, but Jesus Christ did not sleep.
Maandiko yananiambia hivi, na Yesu alipoanza kuomba akabadilika.
The Bible says that, and when Jesus started praying, he was changed. Hallelujah. Thank you, Jesus.
Rosekelebregadoshikayande. Kwa lugha nyingine tunaweza tukasema akakuwa transformed, akabadilishwa, akabadilika.
In other language, you might say he was transformed. He was transformed. He was transformed.
Hakubadilika tu skin, lakini hadi rangi ya manguo yake.
Not just he was not changed the skin, even the color of his clothes.
Maandiko yanasema hivi, mavazi yake na uso wake ukabadilika, akakuwa mweupe kama vile jua, sura yake ikakuwa jua, mavazi yake ikawaka kama vile jua, kwa sababu palikuwa na transformation.
The Bible says that his clothes and his face changed. He became white like light. His face became like sun. His clothes, it lightened like sun because there was a transformation.
Nini ilileta uwepo wa Mungu?
What brought the presence of God?
Alipompea Mungu muda, Mungu alishuka.
When he gave God time, God came down.
Tunajifunza ya kwamba unapompea Mungu wakati, ni lazima pawe na saini ambayo itafanyika.
We taught ourselves that when you give God time, it has to be a sign that will be made.
Uwepo wa Mungu ukashuka, utukufu wa Mungu ukashuka, nguvu za Mungu zikashuka.
The presence of God come down. The glory of God came down. The power of God came down.
Na wakati zilishuka, Yesu hakubakia the same.
And when the power of God came down, Jesus did not remain the same.
Wakati nguvu za Mungu zinashuka katika maisha yako, hautabakia the same.
When the power of God enters in your life, you will not remain the same.
Wakati nguvu za Mungu zinashuka katika nyumba yako, nyumba yako haitabaki the same, ndoa yako haitabaki the same.
When the power of God enters upon your house, your house will not remain the same. Your marriage will not remain the same.
Wakati uwepo wa Mungu ulishuka, Yesu akabadilishwa, kila kitu kikabadilika juu yake.
When the presence of God came down, Jesus Christ was changed. Everything was transformed for him.
Na ndani ya hiyo uwepo, maandiko yanasema hivi, pakakuja manabii wawili, manabii wa zamani, pakaonekana Musa, pakaonekana na Elijah.
And in that presence, the Bible says that there came two prophets, the early prophets. Musa was shown up and Elisha was shown up.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Amen.
Eliya na Musa ambao walionekana, wakaonekana wakizungumza na Yesu.
Elijah and Moses that were seen, they were seen speaking with Jesus.
Lakini mitume walikuwa katika usingizi na hawakujua ni nini kinaendelea.
But the disciples, they were in sleep and they didn't know what was happening.
Wakati ungali na lala ndani ya distraction, hautajua nini kinaendelea, hautajua nini kinaendelea.
When you're still sleeping in the distraction that you're in, you will not know what is going on. You will not know what is going on.
Lakini Mungu anataka uamke ili uishi utukufu wake, uamke ili uone miujiza.
But God wants for you to wake up so that you should live in the glory of God. You wake up so that you should see his miracles.
Kuamka ninayozungumza ni kuchukua decision ya kujitenga na dhambi, ni kuchukua decision ya kuachana na yule mwanaume ambaye si wako, ili Mungu akupe wako.
To wake up that I'm speaking about is to take a decision to separate yourself, is to take the decision to leave that husband that is not yours, so that God should give you yours.
Ni kuchukua decision ya kuachana na hiyo nyumba ambayo si yako, ili Mungu akupe yako.
Is to take a decision to leave with that house that is not yours, so that God can give you your house.
Kabla haujachukua decision ya kuachana na maovu, hautaishi utukufu wa Mungu, hautapata vile Mungu alipanga juu yako.
Before you have not taken the decision to leave the evil things, you will not live the glory of God. You will not get what God was planned for you.
Ili ufikie vile Mungu alikupangia, ni lazima ukuwe na vitu utajiseparate navyo.
For you to reach what God has planned for you is to have things that you separate with.
Jiseparate na usingizi ili uone muujiza wa Mungu, ili ubarikiwe.
Separate yourself with sleeping so that you should see the glory of God, so that you should be blessed.
Haleluya!
Hallelujah.
Maandiko yanasema hivi, walipokuwa wakizungumza, haleluya, mmoja wa wanafunzi wa Yesu ambaye ni Petro, haleluya, Petro akaamka akatoka katika usingizi.
The Bible says that when they were talking, amen, one of the disciple of Jesus, who was Peter, amen, Peter waked up. He waked up from sleep.
Maybe alipambana, alisema acha nitoke katika usingizi, maana tulikuja kuomba, hatukuja kulala.
Maybe he fought, maybe he said, let me get out on this sleep, because we came to pray. We didn't come to sleep.
Na wakati alipambana, akaamuka akamwangalia Yesu, na wakati aliangalia Yesu akaona utukufu umemjaa Yesu,
And when he forced himself and he waked up and he looked upon Jesus. And when he looked upon Jesus, he saw the glory, the glories of Jesus.
mavazi yake imebadilika, ngozi yake imebadilika, mwonekano wa Yesu Kristo haukuwa wa kawaida.
His clothes changed. His skin was changed. The way he was looking was not as usual look.
Na wakati aliangalia left side, wakati aliangalia right side, akaona Musa na Eliya wamesimama pamoja na Yesu wakizungumza, na wakati walimuona wakaenda.
And when he saw on left side, when he saw on the right side, he saw Moses and Elijah standing with Jesus, talking to Jesus. And when they saw him, they went away.
Haleluya!
Amen.
Maroseketerebosh. Na ili Mungu akonfirm ya kwamba ilikuwa ni uwepo wake ndiyo ulikuwa unatembea, mlima mzima ukajaa utukufu wa Mungu, mbingu zikafunguka, mbingu zikafunguka.
And for God to confirm that it was the presence of God that was walking, and the whole mountain, the whole mountain was full of the glory of God, and the heavens were open, and the heavens were open.
Marosekete.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Na maandiko yanasema hivi, wakati mitume waliamka wakaangalia juu, mawingu ikashuka.
And the Bible says that when the disciples waked up, they saw on high, and the clouds came down.
Wakati ilishuka, sauti ya Mungu ikasikilikana kwenye mawingu ikisema ya kwamba huyu ndiye mwana wangu mpendwa, mumusikilize.
When the clouds came down, the voice of God was heard in the clouds, saying that this is my lovely son. Listen to him.
Kwa lugha nyingine, Mungu akaambia mitume, huyu ndiye mkombozi wa dunia, huyu ndiye njia, huyu ndiye kweli, huyu ndiye uzima, mumusikilize.
In other language, God told his disciple, this is the savior of the world. This is the way. This is the truth. And this is the life. Listen to him.
Ndani yake mna uzima, na yeye ni uzima.
In him there is life, and he is life.
Ndani yake mna njia, na yeye ni njia.
In him there is a way, and he is the way.
Ndani yake mna kweli, na yeye ni kweli.
In him there is truth, and he is the truth.
Mukitembea na yeye hamtapotea.
When you walk with him, you will not be lost.
Na ndiyo kwa maana akamwambia Peter, pita juu yako nitajenga kanisa langu, wala misingi ya kuzimu haitalivunja.
And that's why he told Peter, Peter, on you, I will build my church. All the foundations of the hell will not break.
Kwa sababu Peter alijua ya kwamba Yesu ndiye ngome imara, haleluya, ambalo kuzimu haiwezi kavunja.
Because Peter knew that Jesus, he is the strong tower. Hallelujah. That the hell cannot break.
Kitu ambacho Yesu alimaanisha, Peter, nitaishi ndani yako na ukitembea na mimi hautazuilika, hakuna kitakachokuzuia, magonjwa haitakuzuia.
One thing that God means, Peter, I will live in you. And when you walk with me, you will not have any obstructor. Nothing that will obstruct you. Nothing that will stop you.
Maandiko inasema Hivi, wakati Petro aliona utukufu ambao ulikuwa hapo, uwepo ambao ulikuwa hapo, akamwambia Yesu, hapa si mahali pa kutoka, kwa sababu uwepo wa Mungu ulikuwa umejaa.
The Bible says that when Peter see the glory that was there, the glory of God that was there, he told Jesus, here it's not the place to go, to live, because the glory of God was already there.
Na wakati Peter alisikia, akasikia vile hajawahi kusikia, akasikia mabadiliko, akasikia utamu oh, wa kuwa katika uwepo wa Mungu, akasikia utamu, sweetness, wa kuwa katika uwepo wa Mungu.
And when Peter heard, he heard the way he has never felt. He had changes in his life. He felt good to be in the presence of God. He felt sweetness to be in the presence of God.
Ukiwa katika uwepo wa Mungu hautatamani kutoka.
When you're in the presence of God, you will not need to leave.
Peter wakati alionja akasema hii nafasi haiko nafasi ya kutoka.
When Peter tested, he said, this place is not the place to go, to live.
Akamwambia Yesu, Bwana, kama inakupendeza na tujenge tenti tatu hapa, tujenge vibanda vitatu, moja ikuwe yako, ingine ya Eliya na ingine ya Musa.
He told Jesus, Lord, if it glorifies you, let us build three tents. Let us build three shelters. One it is for you, another one is for Elijah, and another one is for Moses.
Peter alitamani wabaki pale wakiabudu, wakisifu, wakiimba haleluya, wakisujudu haleluya.
Peter wanted so much to remain there, worshiping, praising, singing, hallelujah, worshiping God. Hallelujah. Thank you, Jesus.
Mungu ni mwema, Mungu ni mzuri.
Jesus is so great. Jesus is so good.
Petro akasikia nguvu zimemjaa na akamwambia Yesu, ni vizuri tubakie hapa, ni vizuri tusiende, ni vizuri.
Peter had power. Peter felt power. Peter was full of power. And he told Jesus, it is good for us to remain here. It is good for us not to go. It is good for us.
Rose Muhando akasema, jamani, jamani, please, nimeonja utamu wa Yesu.
And Rose Muhando sang and said, hallelujah, please, I've tasted the goodness of God.
Asema utamu wa Yesu ni utamu kuliko asali.
And the goodness of God, it is sweeter than honey.
Utamu wa Yesu ni utamu kuliko kila kitu.
The goodness of God is sweeter than everything.
Yesu ni mzuri, Yesu ni wa bien.
Jesus Christ is sweeter. Jesus Christ is good.
Usiku wa jana nilipokuwa nikitafakari kuhusu upendo wa Mungu, nilisema wewe ambaye haujampokea Yesu unakosewa vingi,
Yesterday night, I was meditating about the love of God. I said that you that have never received Jesus, you lost a lot.
unamisi vitu vingi, unakosewa vitu vingi.
You're missing a lot of things. You're missing a lot of things.
Haleluya!
Hallelujah.
Jamani, onjeni utamu wa Yesu.
Taste on the goodness of God.
Yesu ni mzuri.
Jesus Christ is so good.
Daudi anasema hivi ndani ya Psalms 122, nalifurahia na waliponiambia na twende katika nyumba ya Mungu, nilifurahi kwa sababu Daudi anajua ndani ya nyumba ya Mungu muna furaha isiyo na mwisho, muna furaha isiyo na mipaka, muna furaha ndani ya nyumba ya Mungu.
And David says that in Psalms 120, that I was glad when they told me to go in the house of the Lord. I was so glad. I was full of joy because David knew in the house of the Lord there is joy which has an end. There is joy which has a no limit. There is joy in the house of the Lord.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah, hallelujah.
Maroso turoboshikayande zalubragadayande silaradoshikayande.
Marekete mandelebo shakataya. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Petro akasema laroshikayande, tujenge vibanda, tubakie ndani, ndani ya uwepo wa Mungu, kwa sababu tukiwa katika uwepo wa Mungu hakuna kitakachotuweza.
And Peter says that, hallelujah. Thank you, Jesus. Let us build a shelter. Let us remain there in the presence of the Lord. Because when in the presence of the Lord, nothing can help, can shake us.
Tukiwa katika uwepo wa Mungu magonjwa haitatuweza.
When in the presence of the Lord, sickness will not manage us.
Tukiwa katika uwepo wa Mungu hakuna kitakachoturudisha nyuma.
When in the presence of the Lord, nothing, nothing, nothing that will take us back.
Katika uwepo wa Mungu
In the presence of the Lord,
tunapata nguvu, tunapata furaha ambayo haina mwisho, tunapata amani ambayo haina mwisho.
we get power, we get joy, the joy which has an end, which doesn't have an end. We get peace, peace which has not an end.
Oh, haleluya!
Hallelujah.
Uwepo wa Mungu, wagonjwa wanatembea,
The presence of God. Sick can walk, sick are healed.
vilema wanapona. Katika uwepo wa Mungu tunapata nguvu kutoka mbinguni, na ndio kwa maana Daudi akasema ndani ya kitabu cha Zaburi sura 16 mstari wa 11 aseme, katika uwepo wako muna furaha, katika uwepo wako tunajazwa furaha.
In the presence of God, we get power, power from heaven. And that's why David says that in the book of Psalms, chapter 16, verse 11, the Bible says that in the presence of the Lord, there is joy. In your presence, we are full of joy.
Daudi anasema hivi, ndani ya uwepo wa Mungu haupokee tu furaha,
David says that in the presence of God, you don't just receive power, Joy, but you are filled.
Unajazwa. Kujazwa inamaanisha unakuwa full, unakuwa full.
To be filled is man, you're full. You are full.
Nguvu za Mungu zinatembea ndani yako.
The power of God walks in you.
Nguvu za Mungu zinaondoa magonjwa.
The power of God removes sicknesses in you.
Nguvu za Mungu zinaondoa kansa ndani ya uwepo wa Mungu.
The power of God removes cancer in the presence of God.
Katika uwepo wa Mungu tunapokea uzima, uzima wa milele.
In the presence of God, we receive life, everlasting life.
Tunapokea furaha, furaha ya milele.
We receive joy, everlasting joy.
Tunapokea nguvu, haleluya, nguvu za milele.
We receive power. Hallelujah. Everlasting power.
Yesu ni mzuri sana.
Jesus Christ is so good.
Yesu ni mzuri.
Jesus Christ is so good.
Daudi anasema hivi, hata nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa kitu chochote, kwa sababu uwepo wake uko pamoja nasi.
And David says that even though I pass through the shadow of death, I will not fear anything. Hallelujah. Because the presence of God is with me, is with us.
Tunapozungumzia uwepo, tunazungumzia Mungu mzima aliye pamoja nasi.
When we talk about the presence of God, we talk about the full God, the God that is with us. We talk about the God that lives in us.
Tunazungumzia Mungu mzima anayeishi ndani yetu.
We talk about the God who walks with us.
Tunazungumzia Mungu mzima anayetembea nasi. Tunazungumzia Mungu ambaye ni nguvu zetu, ambaye ni rafiki yetu.
We talk about God who is our power, strength, who is our friend.
Haleluya!
Hallelujah. He needs you.
Anakuhitaji, anakupenda.
He loves you.
Mupe maisha yako, atakushangaza.
Give him your life and he will amaze you.
Anataka kuwe katika maisha yako, lakini ulikuwa umeenda mbali.
He wants to be in your life, but you are far away from him.
Lakini anakuambia leo ndani ya kitabu ya Yeremia sura 15 mstari wa 19 aseme, kama mkinirudi nitawarudi.
But he's saying to you today, in the book of Jeremiah, chapter 15, verse 19, the Bible says that when you come to me, I will come to you.
Anatusubiria turudi kwake ili naye aturudi.
He's waiting for us to come for him, for him that he come to us.
Turudi katika uwepo wake, turudi katika nguvu zake.
We come back in his presence. We come back in his power.
Nakumbuka Fanuel Sedekia ndiye anaimba hivi, anasema najua mbinguni saizi kuna furaha.
I remember Fanuel Sedekia is the one who used to sing, I know heavens, there is joy.
Haleluya!
Amen.
Wakati tunapomwabudu Mungu, wakati tunapokuja katika uwepo wake, mambo yanabadilika.
When we worship God, when we come to him, things are being changed.
Peter hakuweza kuhandle kwa sababu katika uwepo wa Mungu muna nguvu za ajabu.
Peter didn't manage to handle, because in the presence of God, there is power, there is mighty power.
Tunapokea wokovu, tunapokea direction nzuri, tunapokea amani, tunapokea ushindi.
We receive salvation. We receive direction, good direction. We receive peace. We receive victory.
Tamani sana uishi katika uwepo wa Mungu.
Desire a lot to live in the presence of God.
Tamani sana utembee katika uwepo wa Mungu.
Desire a lot to walk in the presence of God.
Muna furaha, muna baraka, muna amani, muna ushindi.
There is joy, there is blessings, there is peace, there is victory.
Baki katika uwepo wa Mungu.
Remain in the presence of God.
Haijalishi magonjwa, baki katika uwepo wa Mungu.
It doesn't matter the sicknesses. Remain in the presence of God.
Haijalishi njaa, baki katika uwepo wa Mungu.
It doesn't matter hunger. Remain in the presence of God.
Kila siku nazoea kusema, ukionja uwepo wa Mungu, ukiishi katika uwepo wa Mungu, hakuna kitakuseparate na yeye.
Every time I used to say, when you taste on the presence of God, when you live in the presence of God, nothing can separate you with God.
Na ndiyo kwa maana Paulo anasema, ni nini kitanitenga naye?
And that's why Paul says that what will separate me with God?
Wala hakuna.
Nothing.
Upendo wa Mungu unapita vyote, unapita gold, unapita diamond.
The love of God is more than anything. Is more than God. Is more than diamond.
Yesu ni mzuri.
Jesus Christ is good.
Haleluya!
Hallelujah.
Tunamsifu Yesu, tunamwabudu Yesu.
We praise Jesus. We worship him.
Nataka niambie mtu mmoja, hata Yesu Kristo siku ya leo afanye makao katika nyumba yako, katika makao yako.
I want to tell someone, let Jesus to be today, to have a shelter in your life, in your family, in your family.
Peter hakutamani tu Eliya, hakutamani tu Musa, lakini alimwambia Yesu, nahitaji tujenge vibanda ili ufalme wa Mungu ukae hapa duniani.
Peter didn't desire just Elijah. Peter didn't desire Moses, but he told Jesus, I want to build a shelter so that the kingdom of God to be here on the earth.
Haleluya!
Hallelujah.
Ili nguvu za Mungu zikae hapa duniani.
So that the power of God should be sitting on the earth.
Kwa lugha nyingine, Petro alikuwa anasema nahitaji Mungu, nahitaji Yesu, nahitaji Roho Mtakatifu.
In other language, Peter says that I need God. I need Jesus. I need the Holy Spirit.
Korabo sheketerebo shikarabo sikarande zotorobo shimaragado yanderebos raso pregada yandele bregadosia la bregado shikarandarabababa Oh Jesus, wherever you are, Rasolobrogodo shikarande, just let the Lord the power of God to touch you.
Hallelujah, hallelujah. We worship you, Jesus. We honor you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. We worship you, Lord. We honor your presence, Lord. Oh, hallelujah. Thank you, Jesus. Oh, rekete mandele bosha katayande. Marekete yandele bosha.
Rasute karayande, the presence of God is moving wherever you are.
Marikata yandele bo. Marekete yande. Mazekete yande.
Uwepo wa Mungu unatembea kwa wagonjwa, kwa wafungwa, kwa kila mtu.
We need your presence. The presence of God is working for everyone.
Maroso torobo shikarande, zopregada libregado sikayande.
Marekete mandele bosha. We need your presence, Jesus. We need your presence, Abba Father.
Lord, today this evening, achilia nguvu zako, achilia uwepo wako, achilia utukufu wako, ujae mahali hapa, ujae maisha ya huyu mama, ujae maisha ya huyu baba, ujae maisha ya huyu kijana.
We need your presence, Lord. Release your presence, Lord. Release your presence, Jesus, to fill this place, oh Lord, to fill the life of this woman, to fill the life of this man, to fill the life of this person.
Raso torobo sheketerebosha, rasu pregada yanderebo sekete, labragadoshi mazotoroboshi, rasu pregada yande.
Oh, rekete mandele bosha. We need your presence, Lord. Fill this place, mighty God. Fill this place, Lord. We need your presence, Abba Father.
Uwepo wako Bwana ukiwa pamoja nasi, hatutakosewa na kitu, hatutapungukiwa na kitu.
We need your presence, oh Lord. We need your presence, King of Kings. Hallelujah. We thank you, Jesus.
Haleluya. Raso torobo shekete.
We honor your holy name, Lord.
We worship you, Jesus. We celebrate you.
Asante Yesu. We celebrate your presence, Lord.
Asante Yesu Kristo.
Asante Mfalme.
Asante Masia.
Pokea sifa Yesu.
Mungu anakupenda na anataka uwe katika uwepo wake.
God loves you. And God wants to be in his presence.
Usitoke karibu na Yesu, baki pamoja na Yesu, na ukitaka uishi katika nguvu zake, iko tayari.
Don't live in the presence of God. Remain with God, with Jesus. And if you want to live in his power, he is ready.
Mwambie Roho Mtakatifu akupe nguvu, akuwezeshe ujitenge na mabaya, kwa sababu anasema kama tukiachana na maovu yote, kama tukijua kuseparate vile visivyofaa ndani ya vinavyofaa, atatufanya tutakuwa kinywa chake.
Tell the Holy Spirit to give you power, to enable you to separate yourself with sin. Because he says that if you leave all the evil things that you're doing, if you separate yourself with what is not glorify God, with things that you are able, he will make us to be his mouth.
Na kuombea jioni ya leo, uwepo wa Mungu utembee na wewe, ukae na wewe.
I pray for you this evening. May the presence of God walk with you, sit with you, desire a lot to walk with God, to live with God.
Tamani sana kutembea na Mungu, kuishi naye. Musa alisema, sitoki hapa kama usipoenda nami.
Moses says that I will not live here if you don't go with me.
Nataka utembee nami, nataka uishi nami, nataka unibariki, nataka uwe na mimi.
I want you to walk with me. I want you to live with me. I want you to bless me. I want to be with me.
Yakobo akasema, wala sikuachi usiponibariki.
And Job says that I will not leave you when you don't bless me. I need your presence.
Nahitaji uwepo wako, nahitaji uwepo wako.
I need your presence.
Kila ukifika katika uwepo wa Mungu, historia ya maisha yako inabadilika.
Wherever you reach, in the presence of God, your life changes. Your life changes.
Historia ya Yakobo ilibadilika, jina yake ikabadilika katika uwepo wa Mungu.
The history of Jacob changes. His name was changed in the presence of God.
Paulo na Sila walimuomba Mungu na Mungu akawafungua.
Paul and Silas prayed to God, and God delivered them.
Haleluya, sifa kwa Yesu.
Hallelujah. Glory to God.
Popote ulipo ubarikiwe.
Wherever you are, be blessed.
Mungu akushangaze, Mungu akufungue, Mungu akuponye, Yesu akuweke huru katika jina la Yesu Kristo.
May God amaze you. May God do you well. May God heal you. Jesus Christ set you free. In Jesus' mighty name, receive your blessing and have a testimony.
Pokea muujiza na uwe na ushuhuda katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus' mighty name, may the heavens amaze you.
Mbingu zikushangaze. Amen.
Amen. Hallelujah.